Brother anaweza fanya hivi.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Na vile anajifanyanga anatupenda. Yaani mateso yote ni yeye amenileta. Unaniona? Isabella, Isabella! Unaniona?
Sister, sister, sister,
Unaniona? Huyu Isabella. Isabella, unaniona? Mungu yuko. Mungu yuko.
niangalie, nanijua
Wai, Mungu yuko haki. Mungu yuko.
dadangu.
Si kitu rahisi, sababu kama unataka kusema mtu wa familia ndiye amefanya huyu akuwe hivi.
Tena wa karibu sana, mwenye unaweza simama hivyo useme bila huyu siezi, huyo sasa.
Na nakwambia familia yote, si watoto wangu, si watoto wa dada yangu, hakuna mwenye alikuwa afadhali ni yule tulikuwa na yeye airport. Na yeye tangu hiyo siku alitoroka, sijui alienda wapi,
Ako wapi? Mbona mulimuambia mtakuja huku akaenda?
alitoroka. Tangu hiyo siku mimi sijawahi muona, na akazima simu. Hata nilikuwa nataka uniambie alienda wapi.
Oh. Lakini ninataka niwape mfano katika Biblia pia. Kuna huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Ayubu.
Ndio hapo kweli.
Aliteseka sana. Unakumbuka hadi familia yake ikimwambia umtusi Mungu. Unaelewa vizuri?
Nakumbuka
Lakini mwishowe alifanya nini?
alipata kupona.
Alipata kupona. Kwa hivyo pia hayo mimi nitakwambia, aidha sijui ni nini mtaenda kufanya, lakini nina uhakika ya kwamba kwa kila jambo yote yanatendeka. Mimi nitakwambia chanzo cha huyu dada yako, kiini cha familia yake bado. Ona msichana yake mchana. Kuja. Kuja.
Aki hata anakula matawi wa jameni. Ai.
Oh. So huyu dada yako mimi nataka atembee. Mimi nataka akose habari msichana. Lakini yote yanawezekana, mwache tu, yote yanawezekana. So nataka nikurudishe nyuma. Wakati huyu msichana alikuwa anaanza kugonja ukagojeka pale, naona ya kwamba kuna mmoja wenu alisema ya kwamba mfanye inaitwangwa donation, kuchangia ili aweze kupelekwa matibabu. Akapelekwa matibabu ikashindikana, ikakuwa ni wakubaiwa hii kiti.
Ndio. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Na mmoja wenu katika familia wenye unaweza sema ni wa familia kabisa, akajitokeza akasema yeye atanunua hii kiti. Na sasa hii kiti ndio imemkalisha hapa, mkatoka na yeye Kenya mkampeleka sijui tuli ni wapi huko huko saa mbali. Na sisi nilikuambia ya kwamba pesa yako ulioipata yote imeishia katika matibabu, si hapa, si hapa, si hapa. Lakini mimi najua ya kwamba hii pesa yako itarudi, kila kitu yako itarudi. Lakini swala kuu ni kuna ungumu wa kusema juu sijui jinsi mtavyoichukulia na jinsi mtavyonionelea, lakini ya kwamba mimi nimekuja kusaidia.
Amina.
Mimi nimekuja kusaidia na nimekuja kwa ajili yako na hii familia yako na huyu mwana sistako apone na tumuone kutembea.
Amina. Amina. Ndio. Amen.
Nauliza, huyu ni nani anaitwa Leonard kwenu?
Leonard ni my brother. Huh?
Oh, Leonard, your brother.
Ni my brother. Eh? Mkubwa. Amefanya nini Leonard?
Leonard anampenda Leonard.
Na vile anapenda huyu dada yake.
Haya, pesa yako ukipata ni mara ngapi huwa inaenda hivi inaharibika?
Mimi wacha nikwambie, leo hii hata tukiongea, akaunti yangu iko 0000.
Na umetoka majuu.
Haina kitu.
Acha nikucheke juu.
Na nimetoka, nimekuja tu juzi.
Unajua?
Sasa ya mwisho ndio tumetumia tiketi ya kukuja.
Oh.
Leonard amefanya nini?
Huyu umeniambia ni msichana wa huyu. Na mbona huyu Leonard ako na mambo yake?
Amefanya nini Leonard?
Uko sure hujui? Nikwambie.
Mimi sijui.
Utamfanyia nini nikukwambia ukweli?
Mimi nikipata ni yeye, hata sijui. Nitaenda sijui. Aki mimi kama dada
Na ni yenu, ni wenu mkubwa.
ni wetu mkubwa na wazazi hawako, yeye ndiye alibaki kama baba kwa hiyo boma.
Na isitoshe, kwa hii familia yenu iko na mambo.
Itabidi niende huko. Mambo yako leo itaanza kukua mzuri.
Amen.
Lakini cha muhimu lazima nifike kwa hiyo boma.
Nitashukuru Mungu.
Lazima nifike kwa hiyo boma juu kuna mambo mingi. Kuna mambo mingi. Hivyo Leonard ni yeye kihini cha huyu ugonjwa.
Woo! Woo!
No.
Brother yetu mkubwa.
Hapana, usiwe na shaka. Kaa chini.
Woi.
Kaa chini. Kaa chini.
Yaani
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Na vile anajifanyanga anatupenda. Yaani mateso yote ni yeye ameniletea.
Sana. Hebu simama. Unaitwa nani?
Mateso yote ni Leonard.
Unaitwa nani msichana?
Woi, Leonard, Mungu wangu, sasa huyu ni nini?
Unaitwa nani? Huyu ni nani?
Leonard, ndugu yetu uliwachwa na wazazi wetu, tena unaturoga.
Usikuwe na shida, usikuwe na shida kwa mtoto yangu. Acha, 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 acha. So umefika, umefika, umefika.
Lakini inauma, inauma, inauma sana.
Umefika. Usikuwe na shaka. Umefika.
Inauma, inauma.
Sabela. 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 Yote yawezekana. Sabela. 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 Sabela.
Hey. Hey.
Sabela.
Hey.
Sabela.
Ona vile Ngai.
Sabela.
Anakaanga hata kukulishwa anakulishonga akilala.
Nanijua? Nanijua mimi?
Woi, akifunga macho. Woi, Mungu.
Nanijua mimi?
Woi, Mungu amekuja. Hey. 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 Hey, Isabella unaniona? Unaniona? Hey, Isabella, Isabella. Unaniona?
Sister.
Unaniona?
Sister.
Ui, Isabella.
Sister.
Isabella unaniona? Woi, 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 Isabella.
Sister. Sister, niko wapi?
Unaniona?
Uko wapi sister?
Unaniona?
Tulia.
Eh?
Unaitwa nani?
Isabella.
Ushaniona mahali?
Oi.
Tulia, tulia, tulia. Ndio mwanzo. Ndio mwanzo.
Ati hata amefungua macho.
Ndio mwanzo.
Woi.
Ni wapi unasikia kunauma?
Naona nimetulia kidogo.
Umetulia kidogo. Nataka upone.
Napona.
Nataka upone.
Mchungaji.
Nataka upone. Nataka ufanye nini?
Hata umekanyanga chini.
Pone.
Isabella umekanyanga chini na miguu zako.
Hii kitu ndio imekuwa madhabahu ama imekuwa kihini cha kukaa hapa kwa hizo miaka zote.
Eh. Eh. Wow. Oi.
Mungu anitoe leo, Mungu anitoe.
Haki.
Na wakati utasimama juu unajua utasimama wakati kama huu, hizi vitu zote mtaniachia mimi.
Haki. Tumeteseka. Tumeteseka ya kutosha. Mungu, tumeteseka ya kutosha. Woi, mutoe. Yesu mutoe.
Watoto wangu wamehangaika.
Tumeteseka ya kutosha Isabella. Isabella dada yangu.
Yote yawezekana. Yote. Niangalilie huyo mtoto. Niangalilie huyo mtoto.
Oi.
Mpaka watoto wangu wamekuwa hivi jamani.
Hata nakula matawi.
Sasa
Woi.
nisikize. Ile maji juu tufanye huyu sister yako asimame. Nataka umtume kijana yangu hapa maji.
Sawa.
Umtume maji kwa dakika tu dogo.
Tafadhali, unaona hata amefungua macho.
Oh, kuja hapa msichana wangu. Hii ndio maisha mmekaa.
Aki ndio hii.
Maisha ya kuzurura. Katoto.
Oi.
Hizi ndo nini sasa? Hizi ni nini? Hii ni nini mlivalisha mtoto? Hii ni nini?
Alivalishwa na nani?
Hii ni nini?
Alivalishwa na nani?
Mlivalisha mtoto?
Si ni chain amevaa? Eh? Iko na shida?
Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Wa.
Hii si vizuri. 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 Tulia. Tulia. Tulia.
Eh?
Tulia.
Haya.
Tulia.
Haki. Woi.
Tulia.
Oi.
Tulia.
Oi, oi, aki Mungu yuko. Mungu yuko. Mungu yuko.
Niangalie.
Oi, Mungu yuko aki.
Nanijua.
Mungu yuko. Eh? Isabella anaona.
Mtoto wangu.
Mtoto wako amekuwa sawa Isabella.
Huyu ni mtoto wako.
Nifanyiwa hivi na amepona.
Eh. Na ndiye huyu.
Huyu ni mtoto wako.
Ona anajipanguza haku anajua.
Mchungaji jamani.
Ona.
Na nini mtoto?
Woi, Mungu yuko. Woi. Woi, woi, woi. Woi.
Nimaliza na watoto jamani.
Haki. Woi.
Hebu kaa hapa chini tu unipe story. Umeniambia unaitwa nani? Unaitwa Bella. Bella, ni nini imekuwa imekusumbua? Mbona unakaa hivi hivi kuchakaa?
Hadi ndo mimi nashangaa.
Hadi wewe unashangaa. Na kwa nini uliachana na shule?
Nilisikia tu kama nitoke niende.
Na ulisikia aje kuona mamako akiwa amerudi bado akiwa hajapona?
Hadi nilifikiria nakufa.
Ulifikiria anakufa? Umefika my dear. Umefika yote. Utapona, mama atapona na kila kitu itakuwa sawa. Na kwa wapi si ndugu yako?
Sijui penye yako.
Haujui penye yako? Hebu ona watu wanasumbua mtoto mdogo kama huyu.
Haki.
Mtoto mdogo kama huyu.
Haki. Mchungaji, tufanyie nini huyu ndugu yangu huyu? Tumfanyie nini?
Ako mikononi mwangu.
Eh.
Ni ndugu wetu amefanya.
Ako?
Ati ni ndugu yetu, imagine.
Nani huyo?
Ako mikononi mwangu.
Eh.
Hata usitake kumjua.
Mchungaji. Eh?
Ai, Ai.
Ati ni ndugu yetu. Hiyo umeteseka yote.
Ai,
Ati wewe umekuwa mgonjwa.
Unasikia aje sasa?
Eh?
Sister, hata sasa inaweza kaa. Nilikuwa nasikia vitu zinanifinya.
Eh.
Siwezi nikainua shingo. Hai, hata nilikuwa naona tu kifo mbele. Niambia tu Mungu anichukue.
Hiyo kifo mtoto wako amesema. Ndio ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona pastor.
Oh, nimepata maji. Oh, hiyo ni mzuri. So huyu mtoto wako mnajua mmefika mikononi mwangu. Kiini cha saa hii ilikuwa tuanza huyu kutembea na kupona na tuone uwezo wa Mungu.
Ni kweli.
Sawa sawa. Mtoto ndio huyu, tunaona ametoa mavitu.
Ni kweli.
Hebu oneni mtoto mdogo kama huyu. Mtoto mdogo kama huyu. Bella. Bella. Mimi naitwa nani?
Hujaniambia.
Huyu anaitwa nani?
Ni mamangu.
Na huyu anaitwa anti yako. Na uko sawa?
Niko sawa.
Haya.
Mungu ni mwema. Haki, haki.
Sister.
Sasa tumepata haya maji. Mnaona vizuri ni kwamba haijafunguliwa. Hii ni maji taka, ni pure water.
Ndio.
Na haya maji ningependa kuyatamkia neno na tumuoshe dada yetu.
Ndio. Ndio.
Na bado tukimuosha hiyo dada yetu, haya maji bado mtayatumia moso kwako, kwa kupona kwake kote na kwako. Na unaona hizo madeni uko nazo na hiyo mshahara yako unapata it's like hata kwa saa hii naona kazi yako si mzuri, ni venye tu ni neema tu ya Mungu imekuweka.
Ndio. Nakwambia nikikuja niliambiwa nitafutwa.
Unapaswa kuwa umetiliwa kalamu kwa wenyewe tunaoelewa Kiswahili.
Nilikuwa naambiwa nitafutwa kazi nikicheza.
Lakini kwa hayo hacha kwanza tuyanene haya maji. Wakati Yesu alikuwa anaponya watu wake, alikuwa anatumia tu miujiza.
Ndio. Ndio.
Na kwa namna ni huyo ni Yesu, mimi nafuata nyayo zake.
Ndio.
Na kwa haya maji niliyoshika ni ya kwamba nitayatamkia neno na damu ya Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Damu ya nani? Situmii ya mtu, natumia ya nani?
Damu ya Yesu. Ndio. Ya Yesu.
Mimi nafanyanga kazi yangu na neema ya Mungu.
Ndio.
Nafanyanga kazi yangu na neema ya Mungu, sio ya binadamu.
Ndio.
Na yote ninayofanya nafanya kwa neema ya Mungu, sio ya binadamu.
Amen.
Na nyinyi mtafanikiwa na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amina.